Nashukuru ndugu.
Asante sana kwa wakati wako, kwa kutenga wakati kuja kwenye Kivumbi leo asubuhi.
Always my pleasure, friend.
Asante sana. Sasa jana hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta ulichukulia aje, labda ama ulikuwa unatarajia nini? Kwa kifupi uliona namna gani?
Nilitarajia vile alivyofanya because corona imezidi.
Ndio.
Imezidi katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Na ya kustaajabisha kweli ni kuwa Wakenya hawaamini ugonjwa bado ungali.
Ndio. Ndio.
Saa hii nikija hapa asubuhi unaona watu wamemiminika barabarani na wenye barakoa ni wawili ndani ya 10.
Ndio. Ndio.
Meaning 8 out of 10 ni risk takers.
Ndio.
Na shida ni kuwa wale wengi wako barabarani ni vijana.
Mm. Mm. Mm.
Na vijana kuambukizwa, wanaambukizwa lakini virusi havionekani.
Mm.
They are asymptomatic.
Ndio.
Sasa yeye akirudi nyumbani ako na mzazi. Kwa mfano mimi, mtoto wako akiwa ako Nairobi na anafanya kazi zake mtaani na hana barakoa, hakai ile distance nao inatakikana.
Ndio. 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 Mm. Ndio.
Akirudi nyumbani akiwa asymptomatic atakuja na virusi nyumbani na vitapata wazazi ambao umri wao ni umri wa hatari.
Ndio.
Na ndio unapata vifo bado vinaendelea.
Mm.
Tumerudi mahali hata zaidi tulikuwa mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu wa Kenya kuchukua nafasi hii kujikinga na kukinga familia.
Ndio. Ndio.
Tuko mahali Amerika iko.
Ndio.
Na ujue sisi nafasi yetu ya kupima
Ile mikutano
Mm.
sio, haiko juu kama vile Amerika.
Ndio.
Utapata ile figures tunapawa ni zile ambazo zimepimwa.
Ndio. Ndio.
Je, wale hawakupimwa hali yao iko namna gani?
Ndio.
mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku.
Nilisema kitambo mimi, kwa nini? Unajua shida yetu sisi viongozi, saa ingine unakosa kufikiria wale unaoongoza.
Mm.
Unafikiria wewe mwenyewe kiti itapatikana wapi.
Mm.
Na hii haikati ati pande moja.
Mm.
Utapata Mheshimiwa William Ruto alikuwa anafanya mikutano hata yeye mwenyewe bila barakoa.
Mm. Ndio.
Utamwona Mheshimiwa Rais amepitia mahali, amepatana na wananchi na wamesukumana bega kwa bega, hapa kwa hapa, na hawana barakoa.
Mm. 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 Mm.
Mheshimiwa Tinga ati ametembea. Ni hivyo hivyo, it's across the board.
Mm.
It is a disease, ni ugonjwa uko na Wakenya.
Mm.
Na nafurahia Mheshimiwa Rais jana asema wameanguka mtihani.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo na kufuatia hapa sasa ni kusema kuanzia hapa tufanye nini?
Ndio.
Tuvae barakoa.
Ndio.
Hata kama huna nafasi ya kununua na pesa zililiwa za barakoa, don't worry, rarua shati ya zamani, funga mdomo na pua.
Wow. Haya, kauli yake William Kabogo, msikilizaji, former first governor Kiambu County.
Semeni governor wa kwanza. Ukisema aliye, mtu anaanza kufikiria Kabogo alifanya nini?
Governor wa kwanza.
Aliye, aliye, aliye.
Governor wa kwanza wa Kiambu County katika studio zetu za Milele FM. BBI sasa hivi ndio swala zima ambalo watu wanalijadili katika runinga zote, redio zote.
Building Bridges Initiative.
Building Bridges Initiative.
Unajua
Unajua mimi nataka kusikia kauli yako sana.
kwangu BBI ilileta amani kati ya Mheshimiwa Rais na wafuasi wake na kati ya na baina ya Mheshimiwa Raila Odinga na wafuasi wake, which is good.
Ndio. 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 Kukatulia. Yes.
Na kumetulia, biashara inafanyika.
Ndio.
Lakini BBI, does it guarantee 100% future amani
Ndio.
itadumu Kenya baada ya elections?
Ndio.
Na kwa nini nauliza hivyo? Nasema hivyo kwa sababu naona katika BBI ni kama kuna mrengo wa William Ruto na mrengo wa Uhuru Raila.
Mhm. Ndio.
Tunaelewana? Tuseme ukweli, it is visible.
Okay. Okay. Okay.
Sasa ni kusema amani ikipatikana baina ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga,
Naam.
Mm.
imepatikana kwa Mheshimiwa William Ruto. Je, wakienda kwa mfano Mheshimiwa William Ruto amesimama rais, Mheshimiwa Raila Odinga na timu yake amesimama rais, atakayeshindwa ndani ya ile timu atakubali? BBI imetekeleza kukubali kwa election kwa watu wote.
Ametengenezewa nafasi.
So in my mind, mimi kama Kabogo, now this is my own opinion, it's not an opinion of anybody, it's my own opinion, ni kuwa BBI ingejaribu kutekeleza justice katika uchaguzi, regardless of ni nani anasimama upande gani.
All right. All right. Mm. Ndio. Okay. Okay.
Unanielewa?
All right. System ya uchaguzi.
System, na mimi pale nimesoma, sijasoma vizuri yote, naendelea polepole, unajua kazi ni mingi na BBI siwezi kula BBI mpaka nijipange chakula ya watoto nini nitapata, lakini nasoma, naendelea kusoma.
Ndio. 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 Shughuli ni mingi. Ndio. Kweli. Pole pole. Ndio.
Na pale nimeona, sijaona justice ya electoral system kama imefanyika.
All right.
Kwa sababu umesema vile vile tulifanya 1997, vyama viende vikachague commissioners wa IEBC.
IEBC. Yeah.
Sasa wewe, mimi nikikutuma IEBC kama mimi ni KANU, utaenda kusimamia upande wa nani? Si upande wa KANU?
Ndio.
Au sio hivyo bwana?
Utatetea maslahi ya KANU.
Tungetafuta njia to have as neutral as possible candidates ambao watakuwa wakifikiria Kenya, sio Jubilee, sio ODM, sio nini.
Sio chama.
Hapo ni mahali wanaweza rekebisha.
All right.
Lakini mimi nimestuka jana, nimeona wameenda juzi Naivasha na wamezungumza, wamesema imefungwa. Imefungwa na nani? Who are you people? Kwani nyinyi ndio Wakenya?
Kwa sababu anasema Wakenya washapeana maoni yao tayari.
Nasema Wakenya wengi wanasema tungependa kusema kama saa hii nikwambie, na nakwambia ukweli, eh? You know I speak my mind, eh?
Ndio. Ndio.
Umri mahali nimefika ni kusema ukweli.
Okay.
I'm at a downward trend. I'm not no longer at an upward trend.
Okay.
Mimi sipandi mlima, nashuka.
Okay. All right.
Kusema ukweli, 90% ya mambo imewekwa katika BBI inaweza tekelezwa wakati huu katika hili bunge. Kwa mfano, hii pesa inasemekana italetwa mashinani 35%. Nani amezuia wafanye leo? Katiba haikuzuia.
Haihitaji katiba.
Katiba inasema minimum ni 15% minimum. Hata wakataka kufanya 60% kesho watafanya.
Ndio. Itafanyika.
Na nikwambie ukweli, mwaka jana na mwaka juzi wamepeana 26 na 29% respectively.
All right. Ndio.
Hiyo sio 15. Kwa hivyo hapo hiyo inaweza fanyika saa hii katika budgeting process.
Ndio.
Mambo ya kupatia vijana ajira na pesa ya kufanya biashara, hii ambayo imewekwa hapo, inaweza fanyika katika budgeting process.
Ndio.
It's not even a matter of finance, ni budgeting process. Cabinet paper wa discuss, watafunga nini?
Lakini wanataka kuifunga kwa sheria. Kuifunga tu.
Kwani kila kitu, hata kila kitu nauliza, kila kitu hata vile utaenda kojoa itawekwa katika katiba.
Unajua rais mwingine anaweza kuamua hapana.
Nasema katiba sio ya kila kitu, ni
Aha.
Nikurudishe tu hapo, nikurudishe tu hapo.
guide ni guide na relationship ama mawiano ndani ya wale wanao tawala na wale wanao tawaliwa.
Ndio. Ndio. Tawaliwa.
Tunaelewana? Hiyo ndio kazi ya katiba. Na tujue nchi kama Uingereza haina katiba, ni mawiano. Kama hii maneno ya kuweka wamama ati lazima wawe nusu katika uchaguzi, hiyo tunaweza agree kama tradition. Ukiwa governor, tafuta mama ambaye atakuwa deputy governor.
Ndio.
Tradition sio lazima iwekwe kwa sheria bana. Mambo ya uchaguzi ni ya uchaguzi. Na ya kustaajabisha, wale wanaopiga kura wengi ni wamama, 53% inasemekana, na mama akisimama anaangushwa na wamama.
Hapo hapo tu.
Unaona vile ninavyosema?
Nakuelewa.
Tuseme maneno ya ajira ya serikali, ajira, kuajiriwa, yani kupatiwa kazi, tuseme hata 50-50, nusu kwa nusu ni sawa, lakini mambo ya uchaguzi waachieni mwananchi wa kawaida achague. Hiyo ndio maoni yangu. I'm speaking bila kuweka vikwazo.
Bila kumwekea vikwazo.
Wewe kama gavana,
Kwa mfano tuseme kuna mtu kuna county fulani wamtaka sasa kuwa governor, mimi nisimame niulize, je, kuna mama yupi angependa kuwa deputy?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakose. Hakuna mtu ako na interest, tafanyaje? Na ni uchaguzi, tafanyaje?
Tachukua tu.
Nitakwenda mimi na bibi yangu.
Hapo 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 gavana, kidogo tu hapo katika, kwa sababu swala kuu, wewe umekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kiambu.
Naam,
Ningependa kufahamu hii 35% unafikiria ikiwa serikali itashikilia kwamba imekuwa ikisambaza 35% ama asilimia 35 katika serikali za kaunti, itainua kiwango?
minimum itainua sana, itainua, lakini
Huoni kama ufisadi ule upo saizi katika serikali za kaunti?
unajua dawa ya ufisadi haiwezi patikana katika katiba. Kitu tunaweza fanya ni mtu akikamatwa na ufisadi anyongwe, hiyo itakuwa deterrent, lakini sio katiba, ni katika sheria. Criminal justice ndio inafaa kutekeleza sheria ambazo zitapigana na mambo ya ufisadi, lakini sio katiba. Ufisadi unaweza punguka sisi wenyewe kama viongozi tukikubaliana tupigane na ufisadi. Lakini kama sisi wenyewe tunapata nafasi ya viti ili tuende tukatajirike. Ukitoka nyumbani first thing in the morning, wewe unafikiria utajiri wa haraka utapatikana namna gani, ufisadi utakwisha namna gani?
Itakuwaje mimi naishi Buruburu? Na sisemi kuishi Buruburu ni makosa.
Ndio. Ndio.
Watu wa Buruburu wasinionee nasema makosa.
Ndio.
Kuna kila mtaa unakaa watu, hata Mathare.
Ndio.
Nikuwe nakaa Mathare kabla uchaguzi. Uchaguzi ukiisha nimeingia Runda. Na mshahara ya mbunge kwa mfano ni shilingi 500,000.
Ndio.
Nyumba Runda ni 90,000. Mshahara ya mbunge 6 years ni 30 million. Hii ya juu nitoka wapi? Si ufisadi bwana?
Swali mazito hayo.
Shida kubwa ya Wakenya ni we celebrate thieves. Mtu akiiba NYS, huyo MP, huyo governor, tuwapigia makofi. Akishikwa Kabura amebeba magunia ya pesa, imetoka kwa akaunti yake, imeenda kwa akaunti ya serikali, imeenda kwa akaunti yake. Wanaanza kusema we are looking for evidence. Evidence gani wewe wataka mtu ako na damu kwa mdomo? You understand what I'm saying?
Yeah.
You want to create a situation ndani ya sheria ya kuhepa ndio wale ambao wameiba wasipatikane na hatia. It is our investigating authorities, institutions kama DCI should be strengthened without politics ili kuweza kupeleka kesi kotini ambayo inaweza sustain conviction. Lakini haifanyiki, wako wamejaa mtaani.
Ndio.
Hebu niambia hawa mawaziri wa zamani wote. Mtu ako na ardhi amenunua 200,000 acres. Unanielewa? Amejaza ng'ombe kule. Amefanya biashara, sasa ni tajiri wa ajabu. Lakini kabla hakuwa minister, hata nyumba hana mji wa Nairobi. Lakini saa hii ni magorofa. How do you explain this thing? How do you explain? Na sisi tunalaumu katiba. Katiba ile kitu tunaweza sema tukafanya ni ile katiba imesema hamuwezi badilisha unless muende referendum. Na hiyo ni kitu kama representation. Na representation mimi naunga mkono.
Kwamba tuwe na waziri na deputy wawili, waziri mkuu.
Nasema sio hata waziri peke yake. Kuna mambo ya representation, sio hata hawa mawaziri, hiyo ni executive.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mambo ya kwenda bunge kuwa represented.
Ndio.
Mbunge wa Ruiru ako na kura 200,000 people ndani ya hapa Ruiru.
Ndio.
Ijara huyu Duale amekuja na 40,000.
Ndio.
How can those votes be equal?
They cannot.
Hata hii 35% inasemekana iletwe, kama haikuja na wingi wa ugawaji wa rasilimali uende kulingana na wingi wa watu, hiyo mimi sitaunga mkono. Na ningependa watu wengi wanisikize wanielewe nasema nini.
Okay.
Huduma kwa jamii sio kwa wanyama na ardhi, ni huduma kwa jamii. Kwa mfano mambo ya afya, ukitaka madawa iende mahali, ungeambiwa leo peleka madawa mahali na stamini, ungehesabu watu wanahudumiwa katika Kiambu mahospitali ni watu wangapi? Watu wa Nairobi hospitali zao ni ngapi?
Na wako wangapi?
Upungufu wa service ndani ya Nairobi ya mambo ya health, it is diminished kabisa, na Nairobi inapata pesa almost as equal as Turkana. What justice is there? Na wanasema ati those counties were marginalized. Does it mean kama zilikuwa marginalized siku hizo muendelee ku marginalize zingine? Kwa hivyo wakitaka tu support hii maneno ya 35% ikuja na ikuja na minimum share. Unaona revenue juzi wameshindwa na kufanya.
Ndio.
Na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais ako na ufuasi wake, Mheshimiwa Raila Odinga ako na ufuasi wake, kuna handshake, mbona katika Senate ugawaji wa rasilimali kwenda county ulikuwa na matatizo?
Ilishindikana.
Uliibua utata.
Yes. Kwa nini haikufanyika? Kwa sasa tuweke nafasi tuseme 60% ya mali inayogawiwa iende kwa nafasi ya wingi wa watu minimum. Hizo zingine waweke parameters zingine so that kama kuna commission ambayo inafanya ugawaji wa rasilimali ya Kenya iwe inajua minimum 60% lazima iende kulingana na population.
Mahali watu wako.
Yes, it is not the choice of every individual ati mahali aliwekwa, si kwa nguvu, ni kwa kupenda. Wewe uko Nairobi kwa kupenda, hauko Nyarugunga ni kwa sababu hutaki kukaa kule, hauko Pwani kwa sababu hutaki kukaa Pwani.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu wa Taita, ungependa kukaa kule, unakaa Nairobi kwa sababu ajira yako iko hapa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huduma za jamii utapata hapa Nairobi,
Hata hospitali ni hapo, watoto wangu
ni hapa hapa.
Kila kitu
wanasoma hapa.
Kwa hivyo madawa na nini na madaktari wawe wasawa kulingana na wingi wa watu.
ni hapa ndani.
Narudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji, tutakuwa tunarejelea hili suala zima la BBI. Tuko naye gavana wa kwanza wa Kiambu County William Kabogo katika studio zetu. Unaweza kuchangia pia katika mtandao wa Twitter, Facebook pale, hashtag ni AlexNaTrickyMilele. Changia pale, tuko live kwenye mtandao wa Facebook. Nitakuwa naangalia maoni yako msikilizaji. Kaa standby. In the meantime, nikwambie tu kwamba duka letu la Milele FM liko wazi na tumelifungua na uko na fursa nzuri ya kuingia dukani na kuweza kujipatia motorbike ya kwako kama alivyofanya mmoja pale jana. Motorbike ipo na inakusubiri na ni 20 bob only, unaiweka kwenye paybill number 7.